Bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hatimaye mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wamegoma kuondoka KMC. Muktari, habari yako?
Salama ndugu yangu, vipi?
Uko vizuri?
Ah, hivyo hivyo, lazima ni vizuri tu.
Hoi.
Kikubwa napumua, hoi kimtindo.
Dakika 90, Meja Jenerali Isamuhyo, Young Africans wanatawaza kuwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Ulikuwa ni msimu wa namna gani haswa kwenu nyinyi mashabiki wa Simba?
Siko sawa eh? Siko sawa eh?
Inauma.
Kwanza nitoe kwanza neno la shukrani kwanza kwa timu yangu. Timu yangu imekuwa bora msimu wote hii bila dhulumati. Sasa hivi tungekuwa sisi mabingwa. Yaani hiyo tutalizungumzia, tutaendelea kulizungumzia. Nisikize vizuri Bekisiki, tutalizungumzia. Yaani bila hivyo
Mbona unataka kulia?
sasa hivi hapa tungekuwa tuna fly sasa hivi na sisi. Ila ndio hivyo mwanangu.
Furaha yenu imeibiwa ama imepolwa?
Furaha imeibiwa, imepolwa Bekisiki. Mpira ni mpira unaumiza. Mpira unauma beki. Tutoe masiala, mpira unauma. Yaani najua ningekuwa labda nimepoteza kwa kufungwa kweli.
Kwani leo ulikuja hapa na matarajio kwamba mnyama pengine anaweza kuondoka na chochote kitu?
Hamna, ilikuwa ngumu sana kuweka matarajio hayo. Yaani mtu ambaye alikuwa anashindana na Yanga, mtu ambaye amefungwa goli 5, leo hii wewe mwekee matumaini kweli utakuwa huko sawa. Sisi tulikuwa tunajua kabisa Isidingo inaendelea. Isidingo inaendelea. Na kweli Isidingo imeendelea, nadhani umeona pale watu, mtu kala chuma 3, watu wamechukua kombe. Sisi kwetu inatuuma. Si unanielewa Bekisiki? Inatuuma, lakini this is football. Kwa sababu hata tukilalamika, kama aliweza kuandika bodi ya ligi, kama aliweza kuandika yule Sweet FF kwamba ile ni goli halali na hakuna kilichobadilika, sisi hata tukiongea kitabadilika nini?
Watani zenu wa jadi Young Africans leo waliingia tena kwenye jumba lao la maajabu.
Hicho ni kitu cha hovyo. Kwani TFF, kwani yani wale kwani wanaonaje? Yani TFF, ni hata tukizungumza. Kwani TFF wamekosa adhabu za maana kabisa za kuwapa wale watu? Maana sasa watu wanakuwa wanajiamulia mambo. Leo hii hebu imagine haya nayo mwanzo alisema labda sisi tuwawekea sumu kule. Sasa alisema hiyo kashfa. Haya leo hii wale JKT nao wamewekea sumu. Una haja gani ya kwenda kule? TFF inatakiwa ifike kipindi kama milioni 30 hiyo ni ndogo. Ingetakiwa iweke adhabu ya kila mtu anakula. Yaani ukifanya makosa ya hovyo kama yale, ukate pointi 3. Usingeyaona yale beki kisiki. Tulizungumza sisi mwanzo, enzi zile wanaopigwa ile milioni 30 na ngapi, tukwambia hiyo haitoshi watarudia, na kweli leo wameonyesha tena yale yale. Maana yake nini? Ila ungepata pointi 3, ule usingeuona ule. Ule usingeuona. Beki siki inaniuma. Ni mambo ya ajabu yanafanyika. Ndio maana kwamba hata sisi kukosa ubingwa. Sisi kukosa ubingwa ni hiyo, ni chupling chupling, ni utapeli, ndio maana tumekosa ubingwa. Bila hivyo sisi tulikuwa tunazungumza mengine hapa.
Msimu huu umemalizika na mambo ya hayo yalikuwa yakiendelea. Kuelekea katika msimu ujao, mamlaka husika ambazo zinazohusika na mpira wetu hapa miguu chini kwetu Tanzania, nini kifanyike katika sheria zetu ili mradi vitu kama hivi visiendelee, kama adhabu za faini ni ndogo?
Hizi adhabu za faini ndogo. Tuwa nikwambie Bekisiki, hizi adhabu za faini ni ndogo. Sasa hivi ije faini ya kukatwa pointi 3, hutoona haya matatizo. Nisikize ndugu waandishi, mnanielewa?
Kwani Yanga kuingia kwenye lile jumba wewe inakuuma?
Yaani wewe kwanza imeandikwa wapi? Sheria gani? Sheria wichi? Sheria wea? Hivi imagine hapa leo hii KMC kuna magorofa mangapi? Mimi na KMC nani mkubwa? Ningefanya vile ningeonekanaje? Yeye anafanya kama nani? Yaani maana yake yeye anaiweza bodi ya ligi, anaiweza TFF. Ndio maana anafanya yale. Kafanya kwa sisi, mnasika sema kwa sababu wakubwa kwa wakubwa. Aya leo hii umeenda kufanya kwa mtu ambaye dhofil hali. Muda wote anaanguka. Kaenda mule. Maana yake nini? Maana yake mimi namudu, detenti tena nyingine nitalipa. Lakini inatakiwa ibadilike. Mtu anatakiwa sasa hivi akatwe alama 3. Huwezi kuona yale maovyo ovyo yanatokea pale. Sisi Simba tunacheza mpira ambao umenyooka. Na ndio maana leo nadhani umeona maiti leo imepiga chafi hapa, imekaza hapa maiti. Hii maiti imekaza kweli kweli, yani leo hapa tumepata chuma moja. Huyu KMC kwa kufunga si chuma moja.
Labda kutokana na kikosi ambacho alichokipanga mwalimu.
Hata kama yaani wewe pale pale kuna kikosi gani ambacho tunashinda sisi kumfunga huyu KMC?
Yaani KMC kivyovyote alikuwa anafungwa. Lakini leo maiti imepiga chafya. Ndio maana nakwambiaje, ukiangalia sisi hata game zetu kuna kitu nakiona. Lakini ukiangalia wale ambao wanajiita mabingwa, game zao ukiziangalia ni chupling chupling, hazieleweki, zinaenda zinarudi. Lakini kwa sababu wao wanataka sifa, wacha waendelee na sifa zao. Ila hili jambo ifie kipindi libadilike. This is not football. Si unanielewa? This is not football.
Haiko fair.
Football ni mchezo wa wazi, na ndio maana leo hii wewe unaweza mimi kunioji kwa sababu si nimekiona uwanjani. Si unaelewa? Wao wanafanya ni mambo ya hovyo, wabadilike. Najua hakuna kitakachobadilika kwenye maisha. Leo hii ndio maana rudi pale pale. TFF na bodi ya ligi waliweza kuandika kabisa kwa karatasi kwamba lile ni goli halali amefunga Saleh Mwalimu, lakini hakuna kilichobadilika. Hata mimi leo nikipiga kelele, ubingwa ushaenda. Tukutane tena next time. Na imani kwa kikosi changu bora, na imani yani Steven Barker kocha ambaye kocha wa vikombe, kuna lolote unaweza ukalitokea. Huu uteja ndio mwisho wake hapa leo hii.
Mnaelekea visiwani Pemba kule, mnaenda kukutana sasa na kocha Ibenge. Namna ambavyo ulivyokitazama kikosi chako, kuna chochote kitu kinaweza kana mnaweza mkakipata?
Tulia nikwambie beki Kisiki, yule mtoto muuza skrimu kajichanganya. Nisikilize vizuri. Ibenge kaingia katika mtumbwi wa vibengo. Sisi tunaenda kumfanya vibaya. Tunakusanya hasira zetu, tunakusanya kila kitu, tunaenda kumalizana pale. Lile kombe mimi nalitaka. Litake lisitake mimi nalitaka. Tukutane pale Zanzibar.
Young Africans
Waungane, nisikie vizuri, waungane, wamekuwa kama vile vikumbi vya vikoba.
wanasema udugu wa damu.
Nasemaje wale si vikoba? Kwanza nikimfunga Azam, sasa nimemfunga, yani nimemfunga Yanga. Kwa sababu mimi amenikimbia yule mtu. Unakumbuka vizuri? Mimi amenikimbia, hadi nazungumza kwa jazba. Yaani nikimfunga Azam. Nikimfunga Azam sawa sawa nimemfunga nani? Nimemfunga Yanga. Sio wameungana vile vikundi vya nini vya vikoba, na tutapiga gwaride. Lile kombe sio dogo.
Paleti litakuwepo.
Nakwambiaje? Kwanza kombe nalitoa mbali. Pemba huko ndani ndani, nauli twenyewe vita. Si unaelewa? Nauli twenyewe vita, nakwambia Beki Kisiki. Nakwambiaje? Tutapiga gwaride. Wao wapige leo, sio watajua watakapopiga. Sisi tarehe 4 tunaposhuka na lile kombe. Kombe linapanda Eliza. Kombe kwa mara ya kwanza linapanda Eliza la kitajiri. Nakwambiaje utaona maajabu, tutafanya gwaride wiki nzima.
Nya.
Lakini vipi taarifa ya kuumia Pacome umeisikia huko?
Kwanza tuanishushe pumzi kwa sababu na pressure. Tuone nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi washabiki wa Simba tuko tofauti na mashabiki wa upande wa pili. Na kukumbusha kitu ambacho kilitokea. Chama aliumia, nilimuona ndugu yangu. Na wataja kwa sababu ni watu ambao wamefanya kitu cha hovyo. Na wataja, nilimuona Godi, nilimuona Kevo wakiwa wanafurahia kitendo cha nani? Cha Chama kuumia. Sasa sisi tunataka tuwafundishe kwamba mpira ni upendo. Pacome, Pacome. Yaani sisemi kwa sababu eti nataka kitu, Pacome kaumia kweli. Pacome kaumia kweli. Mungu muone Pacome apone arudi kazini kwake. Pacome anategemewa. Yaani tukianza kusema nafurahi mimi Pacome kuumia, wewe chizi, wewe hujui mpira. Yaani wewe chizi afu hujui mpira. Lakini Pacome kuumia, yaani hata wewe ukiangalia alafu asema huyu Pacome kaumia. Kilichobaki ni kumwombea kwa Mungu apone mapema, alikave, arudi kazini kwake. Si unaelewa ndugu mwandishi? Sisi tuko tofauti. Sisi tunapendana. Ndio maana leo hii unadhani unaona hatuna ubingwa, tumetia full house. Na helikopta ametupitishia mara moja. Kwa nini?
Si imezunguka
Imezunguka mara moja. Mimi ndio kitu kilichoniuma. Why?
au mulichelewa kuja?
Mimi nilikuwa nimeiona nimezunguka jua jua afu shwa. Ina maana gani? Tena imekuja kipindi cha pili, sio kipindi cha pili, ina maana gani? Yaani maana yake hata yule mwenye helikopta mwenyewe ni nani naye? Hiyo imetuuma kwa kweli. Basi ingezunguka tungeliona hata ile kombe la bati, hatujaliona.
Oh, imekuja mara moja, kwa hujaliona.
Inatuuma. Hii imekuja mara moja imezunguka jua jua jua, imerudi tena kule kule. Maana yake nini?
Walikuwa hawana matumaini na nyinyi, waliwakatia tamaa.
Yaani basi tu. Yaani sio anachukuliaje? Ila fresh kwa sababu ndio mpira. Mimi nasema tu kabisa kwamba kwa kikosi hichi alhamdulillah na kikosi bora. Lolote likatokea, tukutane tena next time na utaona makubwa. Ili kombe litabaki na nitakusanya makombe yote.
Shukrani sana Mungu.
Shukrani.